Siku imefana kweli kweli kwa Mkapa, goli 1-0, goli la Kennedy Musonda limeifanya siku ya wananchi kukamilika vizuri kweli kweli. Huyu ni mmoja wa wananchi wengi kweli kweli ambao walikuja hapa Benjamin Mkapa. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Bwana uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Jina?
Naitwa Musa Mchicha, ni mhamasishaji wa tawi la Yanga Mbagala Mchikichini Valentine.
Bwana umependeza kweli kweli.
Asante sana.
Wananchi leo mmekiona kikosi chenu na siku yenu katika ile wiki nzima imetamatika. Kipi hasa cha upekee ambacho wewe umekipenda leo kwenye hichi kilele cha mwananchi?
Kwanza kitu ambacho nilichokipenda leo binafsi nimeziona silaha zangu ambazo nilikuwa natarajia nitaziona. Sisi kama Young Africans tulikuwa tuna mapungufu ya kwenye flank pembeni. Nimeona kutokana na mazingira ambayo niliona wachezaji wangu, maingizo ambayo yameingizwa pembeni sina shida. Alafu katikati tulikuwa tunamkosa mtu ambaye anaweza kupiga long ball bila shida. Nimemuona mtu ambaye anaweza kupiga long ball. Yule jamaa nilimsikia mtambulishaji anamuita Casemiro. Yule sio Casemiro, yule ni Steven Gerrard.
Ni Steven?
Steven Gerrard ni mtu ambaye anaweza akaangalia huku akapiga ndege ikafika, akaangalia huku ikapigwa ndege ikafika. Ni mchezaji ambaye sisi kama Young Africans tulikuwa tunatarajia tutampata, kwamba tulikuwa tuko naye muda sana huko nyuma. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Asmani Idi Chuji, alafu Manchester wakawa na mtu mmoja anaitwa Paul Scholes, Liverpool wakawa na mtu mmoja anaitwa Steven Gerrard. Ndio yule pale tuliokuwa naye sisi sasa hivi.
Kwa hiyo Jonas Gerald Mkude wewe umempachika jina la Steven Gerrard.
Steven sio Casemiro. Casemiro ni box to box midfielder ambaye hawezi kuinua macho. Anaweza kukaba na kupasia pasi fupi fupi na kwenda mbele. Lakini yule jamaa anao uwezo kuangalia mbali, anapiga zile long range. Mimi kama mimi binafsi yangu, yule nampachika jina la Steven Gerrard.
Bana, tabu ipo pale pale. Bila shaka umefurahi kweli kweli pamoja na matukio mengi ambayo yamefanyika. Kikosi cha kwanza kiliingia dakika 45 za kwanza, kingine kikaingia katika dakika 45 za pili. Kikosi kipi ambacho kwako wewe kilikukosha kweli kweli, cha kwanza au kile ambacho kimeingia kipindi cha pili?
Kikosi cha kwanza kilifanya mambo yake mazuri sana na tukapata goli moja, na kuna baadhi ya wachezaji kwangu mimi binafsi yangu walifurahisha sana. Na kikosi cha pili nilishangaa sana kumuona Crispin Ngushi, yule ambaye nilikuwa nasema kwamba anaweza akaachwa msimu huu, lakini Crispin Ngushi ananishawishi kwamba anaweza kabaki miaka mitatu mingine ijayo.
Bana, sawa sawa. Pamoja na kikosi na jinsi ambavyo kimecheza, umeona mwalimu Miguel Gamondi kitu gani hasa katika mechi tu ya leo ambacho amekibadilisha kulinganisha na mtangulizi wake Nasreddine Nabi, aina ya uchezaji?
Aina ya uchezaji haijabadilika sana, lakini Gamondi ni mtu ambaye alikuwa anamtumia Steven Gerrard kwamba yeye ndio mtu ambaye atakayekuwa anaanzisha mashambulizi, tofauti na huyu Nabi. Nabi alikuwa anatumia sana mafullback wapande, watu waingie kati, afikaje watu wamwage maji ili wapatikanike. Lakini yeye Gamondi ni mtu ambaye anacheza ule mpira wa kileo au mpira ambao unatakiwa upate matokeo, kwa sababu timu inapokaba inatakiwa utumie watu ambao wanaweza kupiga long range kufika kwa mawings, wings wanaingiza maji kati na matokeo. Mfunga yoyote, tunataka tuchukue tena kombe kama unbeaten.
Bana, tumeongea yote, hatujamzungumzia mchezaji anayevaa jezi nambari 6 mgongoni, Skudu Makudubela. Hebu tumzungumzie Skudu, umeona kiwango chake?
Nilizungumza juzi na media moja nikawaambia wana tunasalimiana itini wena yegrema sharp sharp. Yani sisi sasa hivi watu wa Yanga tunaongea Kizulu kutokana na mazingira ambayo aliotuonyesha jamaa. Huyu jamaa aliotuonyesha mazingira yake ni zaidi ya wachezaji, ni zaidi ya Bernard Morrison watatu wanne. Tutafurahi sana kwa sababu tumemtoa Bernard Morrison, tumekuja kumtoa Kisinda. Huyu jamaa kama kuna watu walikuwa wamelamba mchanga kwa Kisinda, basi huyu watu tutawafikia kabisa, kwa sababu huyu jamaa ni Kisinda wanne.
Jamaa anasema huyu ni Kisinda wa nne, Skudu Makudubela. Nikisema leo hii uchague nyimbo yoyote ile. Leo zilikuwa burudani na leo ni siku ya burudani kuhitimisha. Tukisema tuchague burudani mojawapo, tuchague nyimbo gani kwa ajili ya kikosi cha Yanga ambacho kimecheza leo?
Binafsi yangu mimi nyimbo ambayo naipenda sana kwangu mimi kwa klabu yangu ya Young Africans, sijawahi kuiona nyimbo bora zaidi ya Ndio huyo huyo.
Ayo, mwaiona hiyo leo.
Yani ndio huyo huyo, yani kwamba ayo Djigui Diarra si ndio mdaka mishale.
Ndio huyo huyo.
Ndio alofanya watu washangilie sale.
Ndio huyo huyo.
Ndio mnyeto.
Ndio huyo huyo.
Anataka kusoma mchezo.
Kuna watu walisema sisi.